Leo Mungu akujalie sana, akuzidishie, na ulipotoa pale kesho parudishiwe pale pale. Hicho ndio nilichokuwa nataka mimi mwanangu.
Umekuwa budege huku unachukua, kule unachukua, hapo unakopua, hapo unapita nacho kwa bwanangu mimi tena.
Wewe bwana wako mimi sijamfuata. Sijatoa miguu yangu nikamfuata, nikaenda nikamwambia bwana nakuhitaji. Katoka alikotoka na miguu yake hii miwili.
Unaona ligi ilivyoshashamaa kama nungunungu? Amesha kumchukua bwanake.
Wewe mbona unagubu wewe? Bwanake anamchukua vipi bwanake? Bwanako anamchukua vipi?
Lakini nakwambia hivi, wewe umeshindwa kumkanya yule. Yaani umeshindwa. Kwa sababu mpaka hapo umekaa huna kazi, wenzako wanabeba zege, wanauza maji ya kandolo sio maji gani? Wewe umekaa hapo. Siku ndavomnyoosha yule ngedere wako yule. Yule ngedere wako yule.
Sasa kama wewe unamuita yule ngedere na wewe pia ni ngedere. Na kama yule ni malaya na wewe pia ni malaya vile vile.
Sasa mimi nishakumchukua bwanake.
Wewe mbona unagubu wewe? Bwanake anamchukua vipi bwanake? Bwanako anamchukua vipi?
Nisikilize kaka, wewe unamtetea yule. Si uko upande naye? Sasa sikiliza nikwambie, utamhurumia yule.
Nimhurumie nani?
Utatafuta tiba kumtibia.
Toka nenda zako ndani hapo mwewe wewe.
Toka mwenyewe sasa baadaye Namwambia mama jione.
Nitakupiga na kitu mwewe wewe. Sura kama babako.
Jione kwanza.
Kitasa nini wewe? Babeki.
Mnasikia wanangu? Kweli mimi ile nyumba naiuza, lakini naomba wanangu wasijue.
Ni sawa mama. Hivi mama, hauoni kwamba hapa
Patakuwa kuna mgogoro?
Hakuna hiyo, toa wasiwasi, hautakuwa mgogoro hata kidogo, kwa sababu hati zangu zote ninazo, hata document zote ninazo.
Sawa? Mimi nimekuelewa, nitakupatia kile kiasi ambacho tayari tumeshakiongea, lakini mama, sitaki mgogoro wa aina yoyote.
Hapana, hapana, niamini,
Lakini kabla ya yote, naomba tu tukalione eneo.
Au sio mdogo wangu? Upo sahihi dada.
wala msiwe na shaka wanangu, twende mkaone.
Sawa mama.
Haya wanangu, eh? Eneo nadhani mmeliona, alafu mmeona mgomba wenu wapi? Mmeuona eh? Njoni msogee, msiwe na wasiwasi. Hapa leo kwani watoto wangu wapi? Sijali. Unaona mgomba? Babonge. Eh, afu mwingine ule kule. Mwingine huo.
Ni kweli nimeiona ndizi zimejaza.
Umeiona matunda kama haya eh? Nyumba yenu ndo kama ile.
Mama, no, na hii ndizi nyingine bado ni ya kwetu.
Eh. Yaani unavyoona migomba hii yote ni ya kwenu. Hakuna mgomba wa mtu, nipanda mwenyewe. Eh.
Ni kweli nimeiona ndizi zimejaza.
Umeiona matunda kama haya eh? Nyumba yenu ndo kama ile eh?
Ni matunda mazuri, kiwanja nimekipenda pamoja na nyumba. Kwa hiyo mama, hapa kilichobaki ni kukupatia fedha yako kwa sababu tumeshakubaliana. Lakini mama, na kuhusu haya maji vipi? Mbona yako karibu sana na eneo?
Ah, yale maji. Ah, usijali mwanangu. Yale maji kwa wewe ndo safi. Unachukua kananika unachimba chimba hapo unapanda panda vimboga mboga vile vinini mnaita nini ile? Vikabichi. Au ukiona sasa kabichi hata matembele.
Hayafiki huku kweli?
Hayafiki. Kweli hayafiki.
Basi sawa, haina shida.
Si mmelizika lakini.
Sawa. Tumefurahia.
Haya, asante.
Tuendelee.
Haya, twende. Njoo msogee muone mpaka huko.
Karibu sana wanangu, jisikieni hapa ndo nyumbani.
Tunashukuru mama, tumepaona pazuri. Kwa hiyo tutaporudi tena, kwa hiyo tuanze kuandaa vitu vyako.
Sawa. Haya.
Vipi mama, kina nani wewe?
Ah, wamekuja tu kuomba maji yao ya kunywa, mimi nawasindikiza. Sawa, wamekuja wameomba maji yao kunywa, basi nawasindikiza.
Hivi shoga yangu kuulize kitu. Hivyo mvulana wa nyumba kwani umempendea nini?
Sijaelewa swali lako.
Uso kama hujanielewa, hizo ni dharau. Wewe yule mvulana ile nyumba ulingani naye chochote. Yaani chochote sijaona. Sio kwa uzuri wako wala kwa thamani yako. Kwanza nyumba yenyewe ile, alafu jifikie maisha yako wewe kwenu ni tofauti. Sasa wewe mwanamke ndio uende kutafuta hela huko uje umpeleke mako mkwe umlishe, na mako mkwe mwenyewe anakutegemea wewe mkamwana. Hapo shoga yangu sio kweli na hata sijakushauri. Sio kwa yule mvulana kucha na kwenye nywele zake zenyewe zile. Eh? Hivi hapo kabisa mwenyewe unajiona uko sawa kabisa, uko sawa hapo. Shoga yangu pale sikushauri, yani sikushauri.
Umemaliza?
Nimeshamaliza.
Naomba unisikilize kwa makini. Sawa. Cha kwanza itakiwa ufuate kilichokuleta hapa. Cha pili, hilo risala lako mimi silitaki. Alafu mimi sio kipofu na wala mimi sijachaguliwa. Yule mwanaume nimemchagua mimi mwenyewe. Upo dada?
Eti eh?
Yote ninayoyafanya nafanya kwa sababu nampenda.
Eti eh?
Na wakati mimi natongozwa na yule, wakati naanza mahusiano na yule, sije kuomba ushauri.
Kwani unachosema ni uongo?
Sijaongea uongo, yote ya kweli.
Rafiki yako anakushauri ukweli. Umeona eh? Ameomba bwana nyumba kweli hakufai. Sio anakaa pale kwenye chumba kimoja pale.
Huyo huyo.
Kwani nyinyi mnataka nini mimi?
Shoga yangu kwa pale kama nyumba yenyewe pale inanuka ziki. Hatukushauri.
Afu kinauzwa eti. Afu mtaka wapi?
Unatutia aibu.
Wataka wapi akiuza pale?
Nyumba za kupanga zimejaa kibao.
Na ndio maana itakuwa amekwambia unyoe. Au wenzako sasa tunasuka nywele za bei dada. Nywele za bei shoga yangu.
Mama mkwe, si wifi. Wifi yako yenyewe mdangaji vile vile yani.
Naona maisha yangu yamewashinda. Na kama mnatamani kuwa kama mimi semeni. Au kama wewe bibi unamtaka yule bwana, umeamua kushirikiana na mwenzio.
We! Thubutu, atanipeleka wapi? Atanipeleka wapi yule?
Wewe wapeleke bwana mtu yule bwana.
Sasa ndio hapo.
Sura yenyewe ana sura kama kiatu.
Sitaki risala lenu.
Mwache amekasirika. Ataenda kukaa kule.
Mwacha kasi. Asije kwetu huyu, alikuwa na ziki.
O Magida. Magida. O Magida. Sura yako kombe la dunia.
Ah, sio nanitia nini ni? Kumekucha hivyo liangalie. Hivi kaka. Hivi wewe masia, hivi wewe utaacha lini kunichokoza? Ah, leo tena jina la Magida limetoka wapi? Jina langu lijui?
Sasa kwani wewe sio jina lako hilo?
Sitaki jina la ukoo hilo, mimi silitaki.
Hilo jina tokea marehemu baba yuko hai, ndio jina lako unaitwa Magida. Hebu acha kubadilisha majina bwana wewe. Nyinyi ndio mnakwendaga mjini kule afu mnabadilisha majina. Sasa sikiliza. Mimi hapa ndo kama baba. Mimi hapa mama ongei wala wewe mwenyewe uongei. Na ndio maana siku zote nilikuwa nakwambia kaolewe, kaolewe, tafuta cha kwako. Hapa cha kwako una. Sauti hapa wewe una. Umeelewa vizuri? Mimi kutokana na maisha magumu, mambo yaeleweki, wewe mwenyewe dadangu nakula hata pesa msingi biashara huna. Upo tu, unadanga huku kushoto unapigwa kulia, unadanga kushoto unapigwa kulia, unapigwa kati. Mwisho siku umetulia nyumbani. Kazi una, hela una. Mzurulaji. Sasa nimekaa na serikali ya kichwa hii kudiscuss kuhusu masuala hii nyumba. Kwa hiyo mimi nimeona hii nyumba bora tuiuze. Tusipoteze muda. Umeona hii nyumba nimeshaitathmini mimi kila kitu. Umeona? Kutokana na ugumu wa maisha tulikopo nao, upate hela msingi kuanza biashara, ufanye biashara zako. Umeelewa? Kwa sababu mwenyewe upo upo tu nyumbani hapa. Unadanga tu, unadanga tu, unadanga tu. Unagombana gombana ovyo. Kwa sababu hela una mawazo, hela biashara una.
Yaani wewe, yaani wewe.
Eh?
Wewe.
Na akili kakako balaa. Ulijuaje?
Yaani umekaa alojenga hii nyumba mwenyewe kafa kaiacha. Alifanya kazi, alijituma, ndio maana akajenga hichi kibanda. Wewe yani umekaa kilaini laini, tuianze hii nyumba. Yaani Mungu kunipa ndugu kama wewe naona kama mtihani.
Afu mimi nilifikiria una akili, kumbe mpuuzi eh. Sasa kama aliyojenga mwenyewe kashafariki, is dead is fine, is a fish. Tumebakia sisi tunatuuze nyumba. Wewe nyumba unakufa nayo hii. Nyumba unakufa nayo, usinikodole mimacho kama jinsi kapigwa loki.
Unajua mimi leo sitaki kugombana na wewe.
Sio unakuenda utagombana na mimi. Yaani kuna kuelekea tutagombana.
Nisikilize sasa. Mimi leo kugombana na wewe hata sitaki. Kwa hiyo kile kimwanamke chako kile ndio mmekaa huko mmejadili, mmeshauriana mje kunipanisha mimi sukari. Jamani mimi sitaki kugombana na wewe. Nina hasira na wewe mpaka na yule mwanamke wako. Nyumba haiuziki hapa.
Wewe, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nione.
Mimi mteja nimeshampata. Kila kitu kiko sawa. Msiniletee masiara, nitawauza mpaka na mama ndani huko. Msiniletee balaa lenu. Mimi nataka hela hapa. Wewe unasema nyumba isiuzwe. Wewe nani hapa? Wewe nani? Hizo kauli kaongelea kwa mume wako, sio hapa nyumbani.
Haya, kama umejenga yeye nyumba kwa mikono yako wewe miwili uliokaa nayo hapo utauza.
Wewe.
Mwewe lione kwanza. Makata kama mako kulea vibaya unashinda kutafuta kazi. Yo. Mimi usinishirikishe mizambi yako ya ajabu ajabu, litizame macho yake. Kaa ndugu. Una haya.
Hebu tuuze nyumba tubadilishe system ya maisha. Unaangalia nini kwako hapa? Neno kwa mumeo.
Toka hapa lione.
Neno kwa mumeo.
Sikiliza, kia